Uhali gani mwanafamilia, ni kwamba kwa taarifa ambazo zimetufikia na taarifa ambazo ziko wazi hivi sasa ni kwamba KELVIN KIJILI ni mali halisi ya klabu ya Simba Sport Club. Ni kwamba mchezaji huyo ambaye alikuwa anakicheza katika klabu ya Singida Fountain Gate, ni kwamba mchezaji huyo ni mali halali kabisa kwa klabu ya Simba Sport kwa ajili ya kuitumikia Simba Sport. Kwa hiyo KELVIN KIJILI tayari amesha sign katika klabu hiyo ya Simba na tayari ameshajiunga na wachezaji wenzake kwa ajili ya kuanza rasmi maandalizi ya msimu unaofuatia au msimu unaoanza hivi karibuni na baadhi ya Champions ambazo zitachezwa hivi karibuni. Kwa hiyo na ni kwamba baadhi ya tetesi ambazo zilienea kabla ya mchezaji huyo kujiunga na wekundu wa Msimbazi ni kwamba mchezaji huyu KELVIN KIJILI alihusishwa na kusaini katika klabu ya Young Africans kutokana na kile ambacho kilidaiwa kwamba Singida Fountain Gate na Young Africans walikuwa shafikia makubaliano ambayo tayari kwa mchezaji huyo kusaini katika klabu hiyo, na kutokana na ukaribu au kuwa na ule tunasema kwamba ujamaa ambao wamekuwa nao kwa kipindi kirefu, nazungumzia Young Africans na Fountain Gate kwa kuhakikisha kwamba wanakuwa na ushirikiano katika masuala kadha wa kadha, hususan yanayohusu kuimarisha vikosi vyao. Kwa hiyo mchezaji huyo tayari alikuwa ameshajihusishwa au amehusishwa na klabu ya Young Africans, lakini Simba Sport tayari wameshamtambulisha na mchezaji huyo KELVIN KIJILI amezungumza maneno ambayo naweza kuyanukuu kwa ufupi. Ni kwamba KELVIN KIJILI amesema kwamba anafurahi sana kujiunga na wekundu wa Msimbazi na hana mengi ya kuzungumza, bali ataonyesha zaidi au atazungumza zaidi uwanjani kwa vitendo kile ambacho kimempeleka Simba Sport. Kwa hiyo atahakikisha kwamba anawaburudisha mashabiki wa Simba Sport kuhakikisha kwamba wanarudisha ile furaha yao ambao walimisi muda mrefu. Kwa hiyo wawe na au wakae mkao wa kula kwa ajili ya kufurahia kile ambacho amewaahidi mashabiki wa Simba Sport. Kwa hiyo ni moja ya maneno ambayo alizungumza KELVIN KIJILI baada ya kutambulishwa katika klabu ya Simba, na hili limewekwa wazi na klabu ya Simba kupitia social media zote ambazo zikihusisha klabu ya Simba. Anazungumzia kupitia page ya Instagram ambayo ni ya Simba Sport, wameweka taarifa hiyo ya kumsaini mchezaji huyo, na pia kupitia app ya Simba ambayo pia nako wameweka taarifa hizo za kumsaini mchezaji huyo, na pia kupitia Twitter pia waliweka kwamba tayari mchezaji huyo ameshasaini katika klabu ya Simba na tayari mali halali kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Simba. Kwa hiyo mwanafamilia, ni moja ya taarifa ambayo imetikisa anga hususan katika anga la michezo kwa ujumla. Kwa hiyo mchezaji huyo naweza kusema kwamba ngoja tuone, lakini tulishae kuona kabla hajajiunga na Simba katika klabu ambazo tayari amesha kuzicheza amekuwa na mchezaji ambaye ni mzuri katika profile yake. Ukiangalia amekuwa na wakati mzuri katika vilabu vyote ambavyo amekuwa akivicheza kabla hajajiunga na Simba. Kwa hiyo nadhani ni profile ambayo ilifanya Simba Sport kuona mchezaji huyo ataifaa zaidi Simba